Asante sana kwa kubaki nasi katika KTN Burudani TV na sana sana kwa show yetu Lembelembe. Kwa majina naitwa David Ayuke na tuko katika chuo kikuu cha Daystar hapa Valley Road na tunazungumzia story noma sana. Use your heart. Wengine wanaambiwa use your mind. Wewe utumia gani sana na umeambiwa nini hasa utumie? Kabla tulienda break, najua ya kwamba Maham ulikuwa na kitu ya kusema kuhusu history yetu. Changamsha
Haya, dada yetu pale anatuambia nini? We follow yes, akili.
akili.
And tuanze kwanza kufikiria ndo tuhisi ndo tutende. Ansa kitu kimoja. Before you get into a relationship, your mind lazima itakuwa like iko at a very good place. Because huwezi ingia in a relationship when you're just messed up. Huwezi, example, I'll just take kama mimi. Mimi saizi maybe I have 7 units, mara sijui niko na projects nini, I will not think of love kabisa. So to me, I'll still say follow the heart. Kwanza the heart, then the mind. Because you won't find yourself in a situation your mind is messed up and then you add love to it. It's like kuna mixture and then you just add something juu yake, utakorogeka zaidi. You won't even think straight. First the heart, when everything is settled kwanza, your heart, then bring your mind, then everything will flow.
Yeah, and just to add on that, ni what I was saying earlier, ni kufikiria tu kusema and nafikiria wale wase ukawia sana before waingie kwa relationship, wako tu hanging, wako tu hanging. Mtu anasema bado nangoja, I'm waiting for the right one. I think sana sana ni sababu tunatumiaga mind yetu sana, unafikiria sana, you start becoming logical about it. Niko na mabeste zangu maboy wenye wanasema mimi kwanza lazima ni settle. Settle unamuuliza ni nini, anasema lazima kwanza nikuwe na job stable na vitu kama hizo. Na kuna madem bado anasema mi siwezi get married ama siwezi ingia kwa relationship until huyu chali akuwe na job stable ama akuwe amesettle ama mimi mwenyewe juu sitaki kudepend na msee. But you see, when you're doing that, ni saa ile unatumia akili yako because you're thinking, yes, so where will I, how are we going to do dates, how are we going to do rent, how are we going to do all this? Unafikiria na mind yako, and when you do that, you will never move. You have to move from mind and come to your heart, sababu hapa ndo conviction iko. Hapa ni temporary. Naweza ita maybe a TPU, a temporary processing unit. Nasikia kama genius. Lakini unaweza nipigia makofi, usisikie vibaya. So hii ni temporary manze. So lazima nitoe vitu hapa niweze kuzipeleka kwa heart yangu. So whatever I'm processing nafaa kuipeleka kwa heart yangu na kuweza kureason na heart yangu. It might not make sense sahi. For example, nataka kumarry na sina do ya kufanya wedo, ama nikiangalia naona manze ile job niko nayo haiwezi sustain a family. What will happen ni ati I will stay single for so long ama I will date for so long na nitajipata nimemess na mdem ama nimeingia kwa shughuli ambazo hazifai na msichana. According to my mind, I'm not stable. When I could have followed my heart and then just so that we don't find ourselves in a mess. I follow my heart. What do I feel? Do I feel convicted kukaa na huyu mtu? Do I feel convicted kumove na huyu mtu? Do I feel convicted kudo life na huyu msee? And then that makes me move. And now during the movement, that is when I now apply the mind. Naanza kufikiria, all right, so how do I need to change my job? Do I need to? So yeah, I still stick with that. Heart inakam kwanza, and then that will lead me into thinking and processing some of those things that my heart leads me.
Ehe. Lona unafanya hivi. Unafikiria nini?
Amesema yeye ni pastor. I think in the Bible kuna mahali imeandikwa, I think in the book of Proverbs za
Unajua ile unajaribu kusema ile the heart is deceitful ama ni gani?
Okay, kuna hiyo, lakini imeandikwa guard your heart above all things. Sasa hiyo roho yako unaichunga kwa kutumia nini? Kwa sababu kitu chochote kinaingia katika roho yako, kwanza imepitia mawazo yako. Na ni yale mambo tunaona on a day to day life, kila siku utaona mtu utawaza kitu. Yeah? Na kutokana
And exactly, Lona. Na hiyo ndio inafanya to make decisions zenye hazi make sense. Unaget? So the eye is the window.
Of the soul.
Exactly.
Soul tena.
Soul, eh?
Ehe.
So unacheki hata kwa hiyo story hatujagusa mind, sababu mind ni temporary.
Zile vitu naona watu wakifanya ama zile vitu nacheki nasikia watu wakifanya, nikiziprocess hapa na zibaki hapa, nitaenda ku make decisions zenye hazinisaidii kwa life. Lazima ni move from here.
I think kitu cha muhimu kwanza, hata tukiwa tunaendelea, kwa sababu kuna watu vile umesema kwao akili ni TPU, ni mahali tu ya kutupa tu kitu, na kuna wengine unajua ukiambia profesa akili yake tu ni temporary, atakwambia hizo ni gani? Atakwambia my whole life is built on this. Na kuna watu wengine ambao wanasema ya kwamba they'll be moved by the heart, kwa sababu the heart is not just a place of emotion nini nini, ni place ya conviction. Sasa gani ni gani? Akili, kuna watu wanatazama sasa hivi na wanasikia na wanasema ya kwamba akili kwake si kitu temporary. Unajua, right now maybe you're in your 30s ama kitu kama hiyo, na vitu vyote ambavyo umelearn ziko kwa akili, kumaanisha si temporary. Lakini pia at the same time, Lorna, kuna vitu fulani labda ulipitia ukiwa mchanga, ulizifeel na saizi zime determine life yako. So naona kuna weight kubwa sana, si mambo tu ya emotion ama kutupa tu akili tu hapa na pale. Lakini nilikuwa nataka kuuliza swali fulani hapa. Feelings zako zinaweza kuwa wrong?
Yeah, feelings zangu zinaweza kuwa wrong.
Kuna kitu umefikiria, ni nini hiyo? Tuweke pahali umeenda, Maham.
Sometimes utakaa in a situation and then your heart tells you to do something. But then una decide, I'll follow that line. I'll follow my heart blindly. And then 2 weeks down the line, things just go haywire. They take the turn for the worse. And then you just sit and say, Sasa, why couldn't I just like use my mind from the beginning? But ishafanyika. So sometimes our heart does chezea games to us, vitu kama hiyo. But eventually, yes, even minds play games.
Kuna mind too.
Like uko exams ujue answer, umefanya multiple choices, umebaki na C na D, and then unacheza, unasema mind yako ambia D, answer ilikuwa C. So you see, they both play games. This is why we have to incorporate both to like, but we'll start with the heart. Bado nitaanza na heart, then I'll bring my mind as well.
Dante, kuna time feelings zako zishaikuwa wrong, yani mazee unakaa down unajiuliza, guy, how could I even feel that? Yani ushaipitia kitu kama hiyo?
Yeah. Na sometimes ni when you've allowed yourself to fall for something, all right? And that's a place nasema ni poa. See, I'm not dismissing history ya mind, but ni poa the back of the mind of your mind kukuwa na kitu, right? So sa ile nimeona Devi and heart yangu inaniambia, manze, buy ya Devi lunch. Buy ya Devi lunch, iko nini? And then I nakupeleka lunch and then natumia everything I had and then I have to walk home. Na feel leo umeniangusha. Leo ungeniuliza manze. Leo manze, leo tu umeniangusha. Sasa ni gani? Mbona natembea? Yeah, kuna hizo moments. Kuna times nime make decisions out of what I feel. Na feel manze, ufai kuwa unateseka na niko na do kwa mfuko ama yeah, vitu kama hizo. So na make choices kulingana na vile na feel kwa heart yangu and I don't consult my mind and things go wrong.
Lorna, akili unajua imebebwa ni kama ni this whole holy thing, unajua kwa watu wengine wanasema ya kwamba your mind can never turn you into the wrong direction. Think before you act. Hizo vitu zote. Kuna wakati fulani kwa maisha yako ushaifikiria ukawaza, lakini bado vitu zilienda segemnege.
Ndio. Na ndio kwa maana nasema mimi sija disagree, I'm not disagreeing. Of course your heart ni important sana. But kitu najaribu kuemphasize ni when your mind is in the right place, your heart will be safe. Na utakuwa bound to make a better decision if your mind is in the right place. Kwa sababu most of the time roho huwa ina operate na hisia. Na hisia zetu hazikuangi sawa kila wakati.
Moyo, moyo.
Kwa sababu kuna wakati utaamka, unajua mood swings. Unaamka umekasirika tu na hakuna sababu yoyote. Na hiyo ni kawaida ya maisha. Lakini Ukiwa na your mind in the right place, utawatch yale mambo ambayo una accept. Kwa mfano, inasemekana what you feed yourself is what you give out. Garbage in, garbage out. Si ndio? And that is how like hivyo ndo maisha huenda. Kwa hivyo wakati mawazo yako, akili yako haiko mahali sawa, roho yako haiwezi kuwa mahali sawa. Kwa maana we ni mtu ambaye utajipata mara mingi una hasira, hauelewi hasira inatoka wapi. Lazima kwanza uangalie akili yako, ujiulize kweli mbona na hasira? Pengine ni mawazo yako, pengine ni vile ambavyo unaangalia maisha kwa ujumla, pengine ni vile ambavyo unaangalia watu kwa ujumla. Kwa hivyo kwangu mimi naona ni vizuri sana put your mind in the right place and then your heart itakuwa sawa. It will be taken care of.
Yeah.
David, I'm afraid of people who will love me with all their mind.
Yeah.
Yeah, but come to think of it, you're being told love with all your heart, not mind.
Yeah. Yeah, I'm afraid of somebody who love me or what if they change their mind?
Mm.
Because we change clothes, we change, we even change minds.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So, but just came to change role, unajua.
Mm.
Because that can be changed. I mean, this is permanent.
Mm.
This means
Kuna watu husema kama umependa umependa.
exactly.
Aha.
Yeah. So
Are you afraid?
I can tell my girl right now, manze, I love you with all my heart.
Eh.
But unajua nikimwambia I love you with all my head and my mind, she'll be like, can't trust you, boo boo.
Mm. Eh.
You know?
Mm. Mm.
Vitu kama hizo. So I will still choose my heart.
Mm.
Because hapa ndo convictions.
Eh. Nini hufanyika ukipenda mtu na moyo wako wote lakini umependa the wrong person?
Ndio maana nasema, unajua kitu nataka kuonyesha ni kuwa roho yako inafidiwa na akili yako, ni mawazo yako, ni worldview, ni vile ambavyo unatazama, ni mtazamo wako wa dunia na maisha kwa ujumla.
Mhm. Mm.
Ndio kwa maana unapata kipofu ni mtu ambaye anatumia roho yake sana, kwa maana haoni, lakini anasikia, na kuna vile ambavyo akili yake ina process ile information ana receive from around.
Mhm.
Nataka kuona akili, tuseme ndio, that is where we feed from throughout life.
Mm.
And if you're feeding your mind the wrong things, then roho yako haita make the right decision.
Mm.
Yeah? Kwa sababu utajipata kuwa umefurahia kuwa na mtu fulani, lakini ukikuja kuchunguza kile kitu ambacho unapenda kwa huyu mtu sio sawa.
Mhm.
Pengine unampendea pesa ama maumbile, na hiyo ni kwa sababu ya yale mambo ambayo una feed akili yako kila wakati.
Mhm. Mhm.
Hiki ndo kitu ambacho napenda, hiki ndo kitu ambacho napenda, bila hata kuwaza kwa nini unapenda kitu hiki.
Mhm. Aha.
Alafu unajipata umependa the wrong person.
Aha.
Why? Because your mind was not in the right place.
Wacha nikatize hapo tuende mapumziko kiasi, lakini najua kuna maoni fulani mnafikiria sana kuhusu hii mambo.
Yeah. Mimi naona tusiende break.
Lakini tutakaporudi nataka kusikia maoni yenu kuhusu hiyo story, alafu pia nitawauliza swali fulani kuhusu upbringing, unajua, which naona ni place muhimu sana pia ya kuchunguza hii story. Baki nasi katika KTN Burudani TV. Tunarudi tu baada ya mapumziko. Tuko hapa katika chuo kikuu cha Daystar University hapa Valley Road Campus, na tunazungumzia mtu anafaa kufuata gani, moyo au akili? Wewe hufuata gani? Tueleze katika KTN Lembelembe kwenye mitandao ya Facebook, na tutarudi baada ya mapumziko.